Wakizungumza kwa nyakati tofauti baada ya kukabidhi misaada ya vyakula na fedha, katibu wa kikundi cha mazoezi cha New Life Nasir Buheti na msaidizi mwenyekiti Salome Richard wamesema msaada huo una lengo la kuonyesha upendo kwa jamii hiyo, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wamezishauri taasisi na wadau wengine kuelekeza misaada yao kwa makundi yenye mahitaji ili wajisikie kama watu wengine.
Sio tu kwamba kikundi kiwe kina adhima yale ya malengo. Kwa mfano sisi mazoezi, basi tuwe tunafanya mazoezi, au kikundi chingine kama kilimo, basi kiwe kinafanya kilimo, kiwe kinaangalia upande mwingine wa jamii. Kuna watu wanahitaji, kuna watu ambao wana matatizo. Kwa hiyo wanapokuwa kwa mfano wanakuja kuwaona, ile kitendo cha kuwaona wale watu pia wanajisikia faraja kwamba kuna mtu ameniona.
Mimi ushauri wangu, baadhi ya vikundi waige mfano kama huu, kwa sababu kuna wazee wanaoteseka hawana msaada, kuna mayatima wanahitaji pia msaada, na kuna wagonjwa mahospitali pia nao wanahitaji msaada. Msaada si kipindi cha Ramadhani peke yake, bali msaada unahitajika kwa kila muda.
Wakipokea misaada hiyo, wazee na watoto hao wamesema wameelezea kufarijika na msaada huo na kuwaomba kuendeleza moyo huo.
Tunashukuru kwa kupokea msaada huu hapa, tunaupokea kwa moyo mweupe kabisa.
Nasema sadaka zenu tumezipokea kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo tunasema mwe kama vile ulivyosema mheshimiwa, kwani kama balozi kutupigia debe kwa sisi hatujiwezi, uchumi wetu ndio kama huu, tunachumiwa na kila mpita njia.
Kikundi hicho cha mazoezi cha New Life kimegawa msaada kwa nyumba za wazee Welezo, Sebleni, nyumba ya watoto yatima Mazizini na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.